E bana, kumtungia mheshimiwa nyimbo ni zaidi ya love unajua. Sasa kitu gani ambacho kilikupelekea ukaamua kumtungia hadi nyimbo, yani kitu gani ambacho kilikuinspire?
Kwa Rais Magufuli, yeye ni rais wa tofauti, kitu ambacho kiko wazi, mtu yote anajua, au sio bwana? Sasa siasa haitabiriki, kuna muda inajaa, kuna muda inapotea, lakini kwa haya aliyoyafanya Magufuli, kila kitu kiko wazi, kila mtu anajisikia raha kumsogelea huyu rais. Yaani inafika hatua rais hata akipita kila mtu anatamani asimame aongee neno lolote, anaamini kabisa kwamba nikitamka neno anatibiwa muda huo huo, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ni rais fulani ambaye ana miemko fulani ambayo watu lazima watamfuata tu, lazima. Yaani kama tunataja wale wasanii wakubwa wakubwa wakisimama unaona watu wanavyojaa, basi rais yeye kaipata nafasi kubwa ya upendeleo wa kupendwa na Mungu, sawa, kupata nafasi kwa wananchi nao kumpenda.
Okay, swali la mwisho. Wewe kama msanii nadhani unaelewa kwamba watu wengi wanaogopa either nikiimba kwenye CCM au chama kingine chochote nitagaa labda mashabiki wangu. Kwako wewe unachukuliaje? Umeamua kuimba kumsifia JPM lakini pia inawezekana na mashabiki ambao sio wa CCM. Unachukuliaje kama changamoto au unachukulia kama nini?
Moja ni changamoto. Pili, mimi kazi yangu kama msanii ni kuhakikisha kutoa jamii yangu iliyokuwa sehemu mbaya na kuiweka sehemu nzuri. Kwa hiyo ninachokitangaza natangaza kwenye kile ambacho mimi ninakiamini. Kwa kama ninaamini CCM ni chama bora, sawa, Magufuli ni mtu bora, basi mimi namtangaza Magufuli kwamba huyu ni mtu sahihi. Kwa hiyo wale watu wanaonipenda ninaamini wanaweza kufuata kile ambacho mimi nakipenda nikiwa kama msanii. Kwa hiyo ninawaambiaje hadi hao wengine waje, sawa, nikimaanisha kwamba huko walipokuwa huko sio sehemu sahihi.